Yule aliyekabidhi shamba ni shemeji yangu, tumeishi naye vizuri sana, yeye na mume wangu. Alivyoondoka kanikabidhi shamba, niambia shamba hili lima. Ya kuachiwa shamba nikalipanda mahindi kwanza, alafu nikaona nitie mkonge, nani hii mkonge, kwa sababu wale watoto nao wakija kule wapate, sitawatupa, wapate nao riziki. Nguvu zimeisha, nikasema nipande mkonge ili shamba lisichukuliwe.
Na mpaka sasa hivi.
Nikalipanda mkonge, watoto wake wakaja wakafanya fujo, wakamuuzia Mchaga ardhi. Huyu mwanangu ungekataa kuanzia miaka yote hiyo mpaka sasa miaka 40. Mama Samia, naomba unisaidie nipate mkonge wangu, nataka kudhulumiwa na wa serikali. Serikali iko juu, muje msaidie nyinyi nipate mkonge wangu. Shida yangu sio kudhulumu shamba la mtu, ila nataka nivune mkonge wangu tu, nisaidie.
Mama alikabidhiwa miaka 30 iliyopita. Shamba hili alikabidhi Mzee Hamza Omari. Alipomkabidhi mama, alimwambia mama kwamba niangazilie shamba langu, mimi narudi nyumbani kwa sababu wazazi wangu wananijia kila siku wananiambia nirudi nyumbani. Kwa hiyo nimeamua kurudi nyumbani na nimeachia shamba hili kwa Rukia Mohamed Kiwenge ili aweze kunitunzia, kuliangalia. Watoto wake watakapokuja kusema wanalima, walime, wavune, wapate. Lakini mtoto atakaye kuja kusema anauza anifuate. Ndio mama akaogopa sana kulichukua hili shamba kwa sababu walituambia tutoe hela, lakini tulishindwa kuzitoa kwa sababu walisema baba yao, ile kauli ya baba yao. Lakini tulivyowaambia wakasema baba yao aweze anatuambia sisi hivyo kwa sababu gani? Kwani inatuhusu sisi? Sio watoto wa huyo baba, ndio wanaposema watoto wake. Kwa hiyo ndio sisi tuliwaambia kama baba alivyosema kwamba sisi hatuwezi kuingia kwenye majanga ambayo mtu ambaye tayari amefariki amesema tusilichukue hili shamba. Sisi tukaamua kuliacha hili shamba kwa sababu ya kauli za baba yao, lakini hatukushindwa kulilipia hela ili tulichukue hili shamba. Ila sasa hilo shamba lilikuwa tayari mama ashalipanda mkonge, ndio maana tukamwambia msiliuze hili shamba kwa sababu baba yenu amesema hivi na hivi, lakini wao walikataa. Basi sisi tukaendelea kulilima hili shamba mpaka hiyo siku tukaamua kulipanda mkonge. Majirani wakatokea wakawapigia simu wakamwambia shamba lenu limepandwa mkonge. Wakasema mkonge ni zao la kudumu, kwa hiyo msikubali shamba lenu lipandwe mkonge. Watu wakawachanganya akili, wakaja wakatuletea fujo, wakaliuza hili shamba.
Nilikamata watu, tulikuta watu wamekuja kukata mkonge, wakati huu mkonge ni wa Rukia Mohamed. Kwa nini wao wavamizi katika eneo la mtu? Kukamatwa mimi nikawekwa ndani, kuwekwa ndani nikashikiwa zamana kwa shida tena, lakini nikatoka nje kwa ajili ya swala ambalo ni haki yetu. Na sasa kinachotokea sasa hivi kunakuwa na wale watu tena wanarudia. Tumefikisha swala katika mambo ya sheria, lakini bado sheria haitupi haki yetu. Tunataka kudhulumiwa eneo, anakuja kukata mkonge tena tunawakamata. Naomba hili swala katika rais atusaidie katika hili swala, kwa sababu hii ni haki yetu. Sisi hatutaki ardhi ya mtu na hatutaki ardhi ya mtu, ndio maana tulipanda huu mkonge kwa ajili ya kuzuia mali ya hili shamba. Kulikuwa na watu ambao wanataka kuvamia hili shamba, na mpaka sasa hivi ina maana kwa nini sisi hata viongozi wa juu wanashindwa kutusaidia katika haki yetu ambayo tumelima, tumepata tabu kwa jasho na kupanda mkonge mpaka unafikia mkonge mahali pa kukata, na mtu anakuja kukata mkonge ambao sio wa kwake, na tunafikisha swala katika kituo cha kwanza bado wanashindwa. Tumefikisha kituo cha kijiji mpaka kituo cha kata wameshindwa kutusimamia, mpaka kituo ambacho ile kwenye tarafa bado wanashindwa kutusimamia, mpaka wilayani wanashindwa kutusimamia. Tunataka sasa katika kama ni rais au mkuu au waziri mkuu tusaidie katika hili swala, kwa sababu sasa tumechoka katika kusumbuana na watu, na unasumbuana na mtu kwa haki yako. Na mwenye shamba alimwachia bibi yangu Rukia Mohamed hili shamba, akamwambia hili shamba mtoto akija kulima mwache alime, lakini kuuza hili shamba nimesema lisiuzwe, iwe ni haki yao kwa ajili ya kuwalinda mpaka wajukuu zangu. Lakini wao wameamua kuuza shamba, na shamba limeuzwa vizuri, wakatoa milioni 1 kwa ajili ya usafi wa shamba, alafu wanasema mkonge wameununua ni wa kwao, wanakata mkonge. Hasa kisa mpaka cha kufikishana kwenye mambo ya hapa ni mkonge wetu baada ya kukatwa, wakati ni haki ya bibi yangu Rukia Mohamed.